Baada ya utulivu wa siku chache kumeonekana na kusikika mlio wa risasi Kivu Kaskazini Mashariki mwa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako waasi wa M23 wameanza mapigano mapya dhidi ya jeshi la serikali. M23 wanalishutumu jeshi la serikali kuchukua maeneo wanayoyaacha kufuatia makubaliano ya Angola, wakisema maeneo hayo yanapaswa kuchukuliwa na kikosi kutoka jeshi la Afrika Mashariki. Mapigano hayo yanaendelea kusababisha wakazi wa maeneo hayo kukimbia na kuhama maeneo yao, kitu kinachoendelea kuongeza tatizo la wakimbizi wa ndani ya nchi ya Kongo.
Huku kwenye tulitoka mambo kunatendeka kule ni ajabu sana, haiko siri. Nasemea mbele ya Wakongomani, nasema mbele ya nchi nzima za Afrika, tunateseka. Mutafute suluhisho wezekanayo kusudi tupate amani yenye kudumu. So tukafata historia ya zamani, bababa zetu na bababa kuu zetu hawakuishi maisha kama hii, hawakuishi maisha kama na hii, lakini sisi tunakosa kama tulikosea Mungu nini?
Mapigano hayo yataendelea kuleta mvutano kati ya wanasiasa wa Kinshasa, huku upande wa upinzani wa rais wa zamani Joseph Kabila ukiomba serikali kutafuta suluhisho la haraka kuhusu usalama wa wakazi wa maeneo hayo kabla ya uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu.
Sisi tunaomba barudishie FARDC fashi yake ya kucommander armée na maopération na administration, baache kutudistraire na bitu ya M23 parce que M23 haiko bitu iko kule kwetu, ni ile tu Uganda na Rwanda mapatano walikamata na Felix wamaliziani, waache kudistraire Congo, batutie ndani ya hali inayofaa na kupana bahati kwa Congo ili Congo ijengwe bupya.
Katika mapigano hayo, watoto na kina mama ndio wamekuwa waathirika wakubwa wa machafuko haya. Wamezidi kuzisihi jumuiya za kimataifa kuingilia kwa haraka katika mzozo huu ambao unaendelea. Mimi naitwa Isaac Mary.
Rais wetu wa nchi, President Felix Tshisekedi Tshilombo, tunamwomba asichoke, anunue silaha nyingi na atuambie sisi wanamke tusaidie arme namna gani, tusaidie jeshi letu namna gani. Tuko tayari kuwakuja pembeni yao na kuwasaidia wamalize hii vita.
Umoja
Ni yani matatizo munayoishi ndani na yajua na yafahamu vizuri. Na ndiyo maana viongozi wa RDC wako wanafanya nguvu, wanapita nchi zote kuambia watu mukuje mutizame matatizo, sababu raia wako wanatesekana.
Ujumbe kwa raia wa North Kivu ni kwamba cha kwanza, sisi wote ni Waafrika, sisi wote tunahitaji amani, na tunajua kwamba bila amani development haiwezi kuwepo. Wananchi lazima wataendelea kuathirika kama hakuna amani, na kwa hivyo tunaomba wananchi wa North Kivu kutuunga mkono kwa kazi ambazo zimetuleta kufanya hapa, tuzifanye pamoja, wakiwa wanatuunga mkono kuhakikisha kwamba nchi kwa sehemu hizo ambazo sisi tutakuwa na kuendelea ikuwe salama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.